And we begin straight away. Tension is high in Kakong'u village, Turkana South constituency, after armed bandits stormed the village, killed 6 people, injuring 2, and drove away with more than 2,000 animals. The incident paralysed transport along the busy Lodwar Kitale highway for a whole day as police, together with the reservists, tried to pursue the bandits. Death of the 6 comes a few days after another incident where bandits drove away more than 1,000 cattle, killing one person in Kapelbok village, Turkana South. Turkana County Police Commander John Tarus confirmed the incident, saying a multi-agency team has been deployed on the ground and warned residents against retaliation. The bodies of the victims are being preserved at Lodwar Referral Hospital mortuary.
Tumepoteza watu watano ambayo wamekuwa confirmed na wale wengine hatuwajui. Unajua ni kupigana yenye ilikuwa wanapigania msituni. Ni siku ya huzuni ambayo ni mzito pia kuongea maneno mingi.
Ilitoa machineries kila aina ikaenda kufanya disarmament huko Laikipia. Lakini hapa kila siku tunapoteza watu. Leo tumepoteza watu watano na wengine bado haijulikani huko msituni ni wangapi ndio bado wangapi hawajapatikana. Kuna watu wamepotea hawajulikani hata mahali wako.
Ikifika time ya election, president atakuja mnivotie, governor akuja aseme wamvotie, MP waseme wamvotie. Na saa hii mmesahau watu wa Kakong'u kabisa, mmesahau. Mko in other places, your manifestation tu ndio mnapeana, vote for me, vote for me, I will do this. What about Kakong'u residents?
Leo watu wameuawa Kakong'u watano. Juzi watu wameuawa Kapelbok. Mwanafunzi juzi ameuawa pale Kainuk akiwa anaenda shule. Lopi watu waliuawa. Mheshimiwa Rais, sisi tungeomba amani ipatikane.
Now to Busia.